Unafikiri lambalamba mnapata tu mjini? Bei gani? Hebu naomba moja. Hata kijijini pia tunaletewa huduma. Sasa unafikiri huduma ziko tu mjini? Eh? Njoo kijijini, ukiona mjini pamekushinda unakuja kijijini tunaishi. Unaletewa kama hivi lambalamba, safi, maisha yanaendelea. Au unaonaje? Kai lambalamba nimepata bei gani? 100 sawa. Kwa maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Alafu unatudharau tuliopo kijijini. Kitu gani tumekosa sasa hapa? Soda zitakuja, kila kitu kitakuja. Kilichobadilika ni maisha. Si ndio? Pambana mdogo wangu. Pigana hivyo hivyo, endelea kupambana. Lete vijijini huku, tunapenda vitu kama hivi. Au unasemaje? Lete vijijini vitu kama hivi vitamu hivi. Hii barafu mnaikuta wapi?
Hapa
Eh? Hii barafu inatoka wapi?
na hapa hapa atatoka.
Barafu mpaka kijijini kuna barafu kabisa. Sasa nimekosa nini sasa? Pambana mdogo wangu, maisha yaendelee. Anarudisha change hapo. Biashara imeisha. Endelea na safari yako mdogo wangu. Wewe endelea tu kukaa mjini. Hujanywa hata chai asubuhi tu. Upo mjini hata chai tu asubuhi bado hujanywa. Sisi tushakunywa chai hapa tuna.
Haya.
Haya, hapa tunasubiri. Wewe usiondoke kabisa sasa, wapi hao?
Wanakuwa vibaka hawa. Tusipo support ndipo watakuwa panya road. Kununua tu yai moja kuna shida gani? Yai moja shilingi ngapi?
500.
Yai moja 500. Nanunua tu yai moja, maisha yanaendelea, mwisho wa siku mambo yanakaa vizuri.
Kimgisha tarehe moja mimi narizika, nasogea mbele, natafuta wengine.
Yai moja unaridhika tu.
Natafuta wengine.
Safi tu mdogo wangu.
Na
Haya, yani mayai yako matamu sana. Unatoa ujumbe gani dogo kwa hata kwa waheshimiwa nini?
yani wajumbe natolea support, yani wao wananungisha mayai, nikipambana wananungisha mayai na mimi, ila mimi nikija kujipata nitakuja kuwakumbuka baadaye.
Wakuungishe. Na utakuja kuwakumbuka baadaye.
Ndio.
Haina shida mdogo wangu.
Maana naweza kujipata leo na wenyewe kesho kutwa wakawa wana hela tena, mimi kaja kuwasaidia.
Kwa tumsupport mdogo wetu, tuwasupport. Sio huyu tu. Wako wengi sana ambao wanapambana kwa mtaani. Tuwasupport. Ili mawazo yawe vizuri na afikirie vizuri. Lakini usipowasupport hawatafikiria vizuri kama vile tunavyozani. Ndio mwisho wa siku nafikiria ubaya. Kwa mdogo wangu mimi nikushauri tupambane, si ndio? Wewe, imesha cha msingi tusapotiane.
Nataka niwaulize swali. Hivi nyie mliopo mjini mnatudharau nini sisi watu wa kijijini? Yaani kitu ambacho mnafanya kinafanya unidharau mimi ambaye nipo kijijini na wewe nikuheshimu. Kitu gani? Haya, twende kazi. Wewe unalipa kodi, mimi silipi kodi. Wewe si unalipa kodi? Hauna uwanja, si tayari tuna uwanja. Na tumejenga, unaishi kwako, afu unakula cha kwako. Hivi afu wewe unajifanya unadharau. Unadharau nini mtu wa kijijini? Alafu unalipa kodi na hauna uwanja. Eh? Hapo utasemaje hapo? Utaniambia nini hapo? Mimi silipi kodi, wewe unalipa kodi. Na huna uwanja. Alafu wakati mwingine kuna wadogo zako hapo kijijini wameshanunua uwanja, wameshaanza kujenga, afu na wadharau, unajiona uko mjini. Au kuona lami, kuona gorofa na unaona ufahari. Kuna maisha baada ya hapo. Endelea kupigika wewe. Nataka mnisikilize ambao mnasubiri kuolewa badala ya kupambana. Yaani wewe ni mwanaume unasubiri kuolewa badala ya kupambana. Huyu dogo anapambana. Mdogo wangu yupo kazini anapambana, anatafuta maisha, si ndio? Dogo kama huyu hategemei kuolewa.
Ndio.
Unasemaje mdogo wangu?
Mimi sikuolewa.
Utegemei kuolewa. Kwa hata kitokea mtu akakupa mabilioni anasema akuoe, haiwezekani, si ndio?
Nategemea yani haiwezekani, mimi natafuta za kwangu.
Niungishe na kuungisha mdogo wangu. Nipasulie yai hapo.
Haina noma.
Tunatakiwa tuwa support jamani. Wanapojituma madogo kama hawa ili wasifikirie ujinga na wafikirie upumbavu, tunatakiwa tuwasupport ili tuweze kuwasukuma sukuma katika kujituma kwao na kupambana kwao. Kwa hiyo dogo sasa hapa atanipasulia yai, na wewe ukikutana naye huko mtaani basi unamsupport hivyo hivyo ili mdogo wetu aendelee kufikiria vizuri. Maana sasa hizi inakuwa ni aibu yani dogo kama huyu aanze kuolewa. Au unaonaje? Dogo anatakiwa aoe.
Mwanaume.
Huyu dogo anatakiwa aoe alafu alete wajukuu nyumbani, si ndio? Kwa huyu dogo atakapokuwa anaolewa, maana yake inakuwa ni hasara hata nyumbani kwake. Nipasulie yai mdogo wangu, nikuungishe, maisha yaweze kuendelea, maisha yawe mazuri. Mdogo wangu saizi naye akaone umwemwele umwemwele, si ndio? Na Mungu akubariki mdogo wangu, hiyo biashara ikaishe na baadaye.
Yawezekana upo mjini alafu hujanywa chai asubuhi, hujala chakula cha mchana na bado unatudharau tuliopo kijijini. Nimekula chakula cha asubuhi, nimekula chakula cha mchana, tena dona. Umenielewa? Ila wewe chakula tu cha mchana hujala. Nyumbani kwenu mama yako na ndugu zako wamekula chakula cha mchana, wewe chakula cha mchana hujala. Unatamani mpaka lamba lamba. Hii tuna blush tu, yani nishakula tayari tuna blush tu hapa.
Maji tu ya kunywa hela. Hapo ya moto Dar es Salaam. Nasikia ya moto mpaka ununue ya baridi. Hasa hapa tupo kijijini, maisha ni mazuri. Ukiona mjini pamekushinda, unarudi kijijini ndugu yangu. Sema shida ya watu, umri unaenda, unaendelea kukaa mjini, umri unaenda. Unaona kama vile mimi nakufukuza kijijini, nenda kijijini, kumbe umri unaenda. Ila unadharau walioko kijijini. Hapo wadogo zako wadogo wale wanaanza kujenga. Alafu umri utakapokuwa umekua, utaona aibu sana kurudi kijijini. Sijui umenielewa? Utaona aibu sana kurudi wapi? Kijijini, kwa sababu tu ya kwamba ulikaa sana mjini. Ukiona mjini unakaa una fight una fight una fight uelewi. Rudi kijijini. Maisha yapo tu vizuri sana, tunaendelea huku, haina shida.